Oh, mbona umetazarau wanangu? Oh, umefanya nini mampenzi?
Silete ushamba mdogo wetu. Afu mwenyewe mchinji nao usinishikie mchinji, usinishikie mchinji mdogo wetu.
Oh, unasemaje? Shelta za rafu dakika za mwisho. Oh.
Wewe kibichwa. Hiyo michezo ya kushika visu hata si wenyewe tunaiweza unajua. Demo wako mwenyewe na maajabu gani mpaka uje mind msela?
Oh, wewe unasemaje?
Oa oa oa.
Nini sasa?
Makuzi ya unajua.
Makuzi vipi babu?
Atakufahamu tu hapa Mungu.
Acha dharau. Mbona kama hivyo umetazarau kwa mapenzi afu dakika za mwisho leo mnalekilsio, sio?
Sema wewe, ushaniletea dharau unajua hadi dakika hii.
Hi?
Hoa kanjani.
Wa mbuzi. Nikwambie kitu. Yule mtoto mwanangu ndo umeshamuua mtoto wa watu ujue. Au makuzi yano kushikana shikana visu, mimi sio kama michezo siwezi ujue. Ila nilikuwa najua kabisa siku moja atakuja kutokea ule ujinga. Umeshaona sasa mtoto watu kanyoka pale. Tunafanyaje sasa?
Ochu. Usijambie mfuko afu mfuko nishautoboa. Hapa kwenye nasikia harufu tu. Sikiliza mjomba, si 4 5. Wazee wa fight, watafutaji. Afu huwa si hatuchokagi. Hatuchekelei, maana tukicheka sana tutaweza kutolewa hadi hii ya chini afu tukaendelea kucheka tu bado. Kwa hiyo tusicheke mwanangu. Umeona pale kwenyewe? Pale alishakuja na kila kitu yani. Alikuja kwa kujipanga kutuumiza. Alikuja kutuumiza mjomba. Mimi nitafanya nini sasa? Mimi nitafanya nini? Mwenyewe mgwani, mimi unajua. Mimi nikalivuta kweli. Kulivuta kweli mimi nikalipeleka. Mwenyewe umeona mwanangu maisha ya kiuni, maisha ya kweli ujue. Kupeleka walete. Afu poa tu, mbona poa? E mwenyewe angelivuta ingekuwaje? Mimi na wewe mgomba sasa hivi ujue. Yaani kati ya mimi na wewe tungekuwa mjue mgomba ujue. Maisha ya kiuni. Afu sione mambo. Mimi ndo nakuelekeza.
Oh, asikia nikwambie kitu mbuzi mwanangu. Ile dojo tunajulikana sisi ndo tunaokaa pale. Afu mtoto kanyokea pale pale mwanangu. Sasa unafikiri tutaenda kukaa wapi sasa hivi? Tushachafua tayari mtaani. Yaani ndo tushaharibu yani mzee wangu yani. Afu vitu hivyo mimi naona bado nachukulia chukulia poa tu. Sasa hivi tunafanyaje sasa? Hebu niambie tunafanyaje sasa?
Madini kichwani, urefu akilini. Sikiliza mwanangu. Kila mtu ajiachie mtaani kwake. Chukua mazingira yako, mimi nichukue mazingira yangu. Na maanisha jipigilie mazingira yako, afu tuonane mtaani pale kama kawaida.
Baridi sikia. Tukutane pale mtaani kwa Chesco pale. Ile chocho ile. Tutajua pale tunaelekea wapi.
Mbona nakaa nawaza maneno ya Hanifa wakati mimi naye tushaachana muda mrefu? Hii inawezekanaje? Ni siku ya pili sasa, maneno yake hayatoki akilini.
Hauna haja ya kunikimbia.
Mwina, wewe si ulishakufa kitambo wewe?
Hilo swala muhimu kwa sasa. Najua namna ambavyo unateseka na kuhangaika. Najua unajiuliza maswali mengi sana kuhusu babako. Lakini mtu pekee ambaye anaweza kujibu maswali yako ni babako mwenyewe.
Ina maana baba yangu ni kweli ni mchawi?
Mimi nashukuru kwa kuwa niko hapa leo. Lakini kipekee namshukuru sana babako. Ila nikupongeze tu kwa sababu umeweza kukimbia kifo.
Kwa hiyo hata maneno ya Hanifa ni ya kweli?
Ndio. Lakini kama hauamini, nenda kamuulize babako.
Kaka Pascal, leo ndio umetukumbuka?
Mimi huwa nawakumbuka kila siku. Lakini si unajua mjini hapa ubize na kazi, ndio maana unaona hatutafutani. Vipi? Mnaendeleaje lakini hapa?
Ah, sisi hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mzee nimemkuta?
Mjomba ametoka kidogo, labda nimpigie simu, na akijua kuwa upo hapa, na imani atakuja mbio mbio kukuona.
Haina haja ya kumpigia simu. Hata hivyo nilikuwa natamani sana nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa maana kuna vitu nilikuwa nataka nikuulize.
Sawa, niulize.
Eti baba ni mchawi?
Huyu unayemuuliza ni kichwa kigumu kama wewe. Kama unataka kujua ukweli, basi huo ndio ukweli. Mzee wako ni mchawi. Hata kipindi kile ulivyokuwa unaumwa, yeye ndo alitaka kutoa kafara. Na kwa bahati nzuri, mke wako ndo alikuhangaikia mpaka profesa akakusaidia.
Kaka Pascal, Kaka Pascal, Kaka Pascal. Hivi Zoya, ulichomwambia kaka Pascal unahisi mjomba akijua atakusamehe kweli?
Kwanza sihitaji msaada kutoka kwake, na cha pili simuogopi.
Ni sawa, lakini nahofia anaweza asikusamehe kwa hili. Na unajua kaka Pascal ni mtoto wake wa pekee sana.
Acha naye apate maumivu, maana amewaliza wengi sana.
Sawa.
Saidi kwa sasa yupo ICU. Hakuna kwenda popote pale mpaka Saidi atakapopona. Na ikitokea kwa bahati mbaya amekufa, basi na nyinyi wote mtakufa. Na hii taarifa kampe na mwenzio mbuzi.
Sela, kwa tunaondoka au tuondoke muda huu?
Wambuzi, tusikilizane basi mshikaji wangu. Nishakwambia michongo kuhusiana na yule jamaa. Kawa serious kinoma ni leo mwanangu. Na akasema tukiondoka tunaenda kupata matatizo huko mbele ya safari. Kwa hiyo vipi tusikilizie tuone inakuaje? Mbona mwanangu mgumu kuelewa sana yule jamaa?
Oya boy. Hii kesi hatujaenda kukopa energy kwa Mangi. Uko na poa uko na mambo. Alafu sio mambo kabisa. Kwangu mimi sio mambo, ujue kesi ujue mwanangu ujue. Usichukulie poa.
Wasikie nikwambie kitu mbuzi. Acha makuzi ujue mshikaji wangu. Mimi nishakupanga fact kama nini au sio? Yule kibicho mwenyewe mwanetu alafu ujue. Na sasa hivi hatujui uko kwenye hali gani. Zilizotokea pale zile mistake tu mwanangu, uni ndo umeleta mambo yale pale. Kwa hiyo tushaambiwa sikilizia kavipi wasikilizia. Asa hilo wengo unataka kuleta mwanangu hilo. Wewe utajijua mwenyewe kama vipi, shauri yako.
Unajifanya gangster au sio? Unajifanya wewe nunda. Itawala. Alafu bai yoda. Wewe sio unajifanya gangster kwenye kesi.
Ona mambo hivyo hivyo afu mimi sio mambo. Mimi najiachia kabu nyao. Shangaa mwanangu, 4-5 gangster fighter. Naogopa wakunusa hapa. We uogope au sio? Usiogope hivyo hivyo. Oh. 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 Oh.
Wambuzi. Nenda kule.
Ulisema mimi sio maana. Sasa kilichokuleta kwangu ni nini? Profesa, leo nataka kujua ukweli wote. Kipindi kile na matatizo, nilikuuliza sana uniambie nani ni mbaya wangu, lakini hukuwahi kuniambia. Sasa nahitaji nijue, nahitaji kufahamu nini chanzo cha matatizo yangu, ni nani ambaye adui wa maisha yangu. Kujua ukweli sio tatizo. Tatizo linakuja baada ya kujua ukweli. Ni maamuzi gani ambayo utakayoyafanya? Swala la maamuzi mimi sidhani kama lina umuhimu kwa sasa. Kwa sasa nahitaji kujua ukweli kwanza. Hayo mambo ya maamuzi yatafuata baadaye. Tayari umeshaambiwa ukweli. Sasa sijui ni ukweli gani ambao unataka kujua. Kwa hiyo ina maana baba yangu ni mchawi? Ndiyo. Baba yako ni mchawi. Na mke wako ameshakwambia mara kadhaa. Hakuna alichoambulia zaidi ya taraka na kumdharau. Pasa. Kazi kwako sasa mzee. Ni maamuzi gani ambayo utakayofanya baada ya kulijua hili?
Vipi mwanangu?
Kwa bangu umekuja kunicheka kunizihaki sio?
Ulivyotulia kama mama kuku hapo anapopikaga mambo yake.
Wakati wewe ndio unasababisha hadi mimi nikawa single boy. Na unaona kabisa hapa nakweza moto ili nijipikie. Wewe una fly tu.
Hamna mwanangu. Kwanza kabisa samahani kwa kila kitu JK. Na nimekuja hapa leo tuongee vizuri.
Ehe.
Najua nimekurudisha nyuma sana kimaendeleo JK. Mimi nimekaa chini nimejifikiria. Sasa hivi niko tayari kuuza kila kitu changu. Ile nyumba na kile kiwanja. Nikulipe pesa zako zote na mimi nipate uhuru wangu.
Una uhakika na hicho unachokiongea? Na uko tayari kweli kuuza hiyo nyumba?
JK, yaani mpaka nakuja hapa najua nini ninachokifanya, na maanisha hiki ninachokiongea. Na kuhusu swala la madalali na kuachia wewe yote, kutokana na hii hali yangu mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo mimi nitakaa nyumbani nikikusubiri wewe ulete mabosi tuuze ile nyumba.
Basi sawa.
Sawa ndugu yangu, nashukuru kwa kunipa sikio lako na kunielewa. Basi mimi naenda.
Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe. Au mzigo mzito kwangu, siwezi bila wewe. Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina maana napitia mabaya, sina njia yangu bahati, mi sina napitia mabaya, sina njia yangu, labda mi sina.
Hebu kazi za hizo nywele hizo kafanyeni huko. Nyie wenyewe ni mashahidi kabisa kwamba hili ndilo eneo mnakopikia, na wakati mwingine ndiko tunakolia, lakini na minywele yenu humu humu ndio yasomi mnategemea sasa hivi msiojua afya. Saluni humo humo, Hoteli humo humo, jikoni humo humo, si ndio maana yake?
Mambo ya nywele sio ya muhimu kwa sasa. Cha muhimu ni bora uende kwa mtoto wako Pasa, maana anakusubiri.
Pasa alifika hapa?
Ndiyo mjomba.
Na nikushauri tu, ni bora uende mapema, maana utakayokutana nayo huko yanafurahisha.
Ehe. Hebu niambie kwanza kuna nini? Maana umenitoa nyumbani mbio mbio.
Shoga yangu, kaka Pasa alikajua ukweli kila kitu kama mjomba ni mchawi.
Kwa sababu ya maneno niliyomwambia.
Kwa nini? Kwani muonana naye?
Hebu kwanza niambie, imekuwaje mpaka amejua? Imekuwaje kuwaje kwanza?
Alikuja nyumbani. Baada ya salamu tu ndo akaanza kuniuliza. Mimi sikutaka kumwambia chochote. Ila ghafla Zoya akatokea na akaanza kujielezea. Akalopoka kila kitu.
Zoya kumbe naye anajua?
Yule anajua mengi hata ambayo huwezi kuyazania yeye anayajua.
Vipi kijana wangu? Mbona nakuona kama umekaa mnyonge, umetulia, huna raha? Unachoza kitu gani leo?
Baba, mimi ndo mtoto wako pekee na mimi ndo damu yako iliyobakia. Wengine wote walishatangulia mbele za haki. Sasa nimekaa hapa najiuliza na nataka kujua ni wewe ndo unahusika na vifo vyao au ni Mungu aliwapenda zaidi?
Jamani, hivi masuala ya wafu na sisi tulio hai yanahusianaje? Yanakujaje labda?
Leo hutaki kusikiliza habari za wafu. Hivi baba, unafahamu kwamba mimi nimeharibu ndoa yangu kwa sababu yako wewe? Ina maana na mimi unataka kunila nyama? Na mimi unataka nife? Unataka nipotee katika uso wa hii dunia? Hivi unapata faida gani baba? Ni nini ambacho kinakusumbua mpaka unaingia katika hayo mambo? Why? Nashindwa kuelewa, nashindwa kupata tafsiri sahihi ya matendo ambayo umeyafanya. That's why nimekaa hapa najiuliza na nafikiria ni nini ambacho kinakusumbua wewe? Nini?
We. Hayo maneno nani kakwambia na nani ananijua zaidi kuliko mimi mwenyewe ninavyojijua na kuliko wewe mwanangu unavyojijua?
Leo ndo nimeamini kama mimi ningebaki peke yangu mjinga katika huu mtaa. Watu wote wanajua kwamba wewe ni mwanga, wewe ni mchawi na ni mbaya katika dunia hii. Wote wanajua, kasoro mimi tu. Mimi ndo nilikuwa nachekwa, mimi ndo nilikuwa naonekana mjinga, ni kwa kukutetea wewe mzee.